Na hiyo siku, niseme nisiseme, niseme nisiseme, hiyo siku waliua Albert Ojwang, ndio siku Sifuna alitangaza kwamba huo mkataba hauna maana tena. Na hapo ndio shida zangu zilianzia. Shida zangu zilianzia hapo, wakaenda kunistaki kwa Raila, Raila akawafukuza. Wakakaa wakangoja baba yangu akufe. Siku ile baba alikufa ndio nilijua chuma changu kimotoni. Wakora wananiambia, Sifuna wewe ndio ulikuwa rafiki ya baba, enda umlete kutoka India. Mimi nimeingia ndege bila kujua jamaa wananichorea. Sisi tunaenda kuleta baba, jamaa wamekaa hapa wanaweka hila kuingiza Mheshimiwa Oburu kwa ofisi ya party leader. Mimi nikirudi na baba nakuta tayari wamefanya hiyo mabadiliko. Chama cha ODM kiko na katiba inasema tuitishe uchaguzi, Mheshimiwa James Orengo ajitangaze aseme anasimama kiti ya party leader. Tukutane na huyo Oburu. Mnaona nani atashinda hapo? Nani atashinda? Orengo ama Oburu? Party leader Marwa kuja. Party leader Marwa kuja hapa. Mheshimiwa Orengo. Mheshimiwa Orengo. Mheshimiwa Orengo, kwa niaba ya vijana wote ambao umetufunza siasa, kwa niaba ya vijana wote ambao umetulea, kama hatujawahi kukuambia, nataka niseme leo tukiwa Kisumu, asante sana kwa kutushikilia mkono, kwa kuheshimu maoni ya vijana, kwa kutufunza siasa, kwa kutuelekeza katika masuala ya kisheria, kwa kututoa katika ngori wakati watu kama Babu wameshikwa, wewe uko pale mstari wa mbele. Kuna wazee aina mbili. Vijana oe! Kuna wazee aina mbili. Kuna wazee wanazeeka vizuri ambao wanaelekeza na kulea kizazi kipya cha waongozi kama mzee hapa Mheshimiwa James Orengo, mpigie makofi. Alafu kuna wazee kama Atwoli, kama Oburu, kazi yao ni kufungia vijana mlango. Mnasemaje Kisumu? Mnasemaje?
One term, one term, Kakamega one term, one term, Busia one term, Kisumu
Waende wasiende? Waende wasiende? Mwisho, nimechukua muda mrefu. Mwisho kabisa, sisi tunaambiwa kule
one term, Marsabit one term, one term, Kitui
ngoja, ngoja. Unajua ndio kwa maana